Habari zenu wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi hiki. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana katika kipindi hiki. Leo kuna jambo nataka kuwafundisha kuhusu wale watu ambao wanataka kuvuta pesa, maokoto. Jamani, leo tunaongelea masuala ya maokoto. Kama tunavyoweza kujua kwamba huwezi kufanya kitu chochote, huwezi ukawa unamudu mahitaji yako bila kuwa na pesa. Pesa tunazungumzia pesa kama hivi, kama mnavyoweza kuona, ninavyosema pesa, ninavyosema hela, ninavyosema fedha, basi watu nadhani mnanielewa. Leo sasa naenda kuwafundisha jinsi gani ya kuweza kuvuta pesa kwa upande wako. Lakini sasa nataka kukukumbusha kitu kimoja. Naweza kusema kwamba huwezi kusema unavuta pesa ukiwa umelala kitandani. Huwezi kusema unavuta pesa wakati hauna chanzo cha kutafutia hizo pesa zako. Sasa nawazungumzia wale watu ambao wana vyanzo vya kutafuta pesa, ana biashara, ana kazi au ana kitu chochote ambacho kinaweza kufanya yeye apate pesa. Sasa unafanyaje ili uweze kuzivuta hizo pesa katika upande wako? Hapo unaweza kuona tuna mdalasini wa unga. Wa kwangu hapa umeandikwa cinnamon powder, mdalasini wa unga kwa lugha nyingine. Lakini pia kuna chumvi mawe kama unavyoweza kuiona hapa, chumvi mawe. Utafanyaje sasa ili uweze kuvuta pesa katika upande wako, katika kipato chako au katika biashara zako au katika kazi zako? Utafanyia nini huu mdalasini wa unga? Kwanza unapoweza kwenda kuupata huu mdalasini wa unga ni kwenye supermarket, unapatikana supermarket au tu sokoni au kwenye maduka ya dawa ya asili. Waambie nataka mdalasini wa unga, watakupatia mdalasini wa unga na chumvi mawe kama unavyoweza kuona. Pia unaweza ukaiulizia kwenye maduka ya dawa za asili au sokoni. Ni vitu ambavyo vinaweza tu kupatikana nyumbani na ni nyepesi sana kuvipata. Basi sasa ukishavipata, chukua mdalasini wa unga kidogo, na pia chukua hii hapa chumvi mawe kidogo. Chumvi hii hakikisha umeisaga, iwe chumvi mawe ila uisage na uweke katika chombo. Changanya mdalasini wa unga na chumvi mawe, nawa katika mikono yako. Na muda wakati unanawa, basi ongea vitu ambavyo unataka kwamba nataka kuvuta pesa, mikono yangu ikawe ya baraka, nikavute pesa. Kama ni mfanya biashara, wateja wakaweze kuvutiwa na biashara yako, kila kitu unachokishika. Na pia ongea kwamba unataka pesa ikae mikononi mwako, unataka pesa ivutike mikononi mwako, mikono yako ikawe kama sumaku kwa kupata pesa. Kwa hiyo ukinawia hivyo, hakikisha unanuia sasa vile vitu ambavyo unataka kuhusu kuvuta pesa. Nachotaka kukukumbusha, hakikisha una chanzo cha kupata hela. Huwezi kuwa unasema unavuta hela, unachukua mdalasini na chumvi alafu unanawa unarudi kulala. Hapana. Hakikisha una chanzo cha pesa, na kwa imani yako Mwenyezi Mungu atakusaidia, utazipata pesa na utakuja kunishukuru baadaye, baada ya kukufundisha hichi kipindi kizuri sana mpendwa wangu. Na nakukumbusha tena, kama ni mgeni usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, ku like, ku comment na kushare. Na mambo mazuri mazuri tena yanakuja. Usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupokea video zangu pindi ninapoweka. Karibuni sana na wakaribisha katika kipindi kipya.